Yo, what up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Yeah, like, subscribe, comment hapo. Msee rada.
Safi sana kabisa, inakuwaje?
Kobie. Ah, mko sawa jo. Niko fiti, niko fiti, sina mambo.
Hapo hapo sawa.
Manze tu wasee na hurumia ni wale wase walienda nini.
Yeah man. Alienda wapi?
Nimekuwa nikicheki wase wenyewe waliendanga na US military kutoka Afghan. After Taliban wame take over.
Eh, yeah. Wale mainterpreter.
Si walikuwa na nini?
Mhm. Mm.
Manze kama ulikuwa side ya military hiyo time wakiwa Afghan, unajua kuna vile wao huwa beba.
Mhm. Yeah.
Juu sasa utaachwa kwa ngori tutakuacha.
Yeah. Mm.
Juu hawa wase wenye tunaacha wanakujua wako side yetu.
Mm.
So hawa wase ni kama wameanza kushikashikwa sasa. So nilikuwa nimecheki video ya mse fulani hapo akiwa arrested na ICE, na kuna vile wanadai wataka kumrudisha mtaa, wako na warrant of arrest.
Aha. Wanataka wamtume kwa Taliban.
You guy anaenda kimam coming home. Taliban itakuwa ni ngori.
Imenikumbusha hiyo story, imenikumbusha kaa ulicheki movie inaitwa 13 Hours of Benghazi.
Yani cheki.
Kuna boy fulani hapa alikuwa interpreter. Alikuwa
Pia ko trapped in between. Huwezi enda ile side juu atakumad obvious.
but vile fight ilisettle manzee alirudi tu alibaki mtaa. Hakuishia na wao. But nimecheki msee hapo alikuwa na like Trump anasema anatuma huko kwa Taliban wakapigwe death sentence, yeah.
Manze anadai na wanawarudisha. Lakini tena hiyo ni ngori jo. Mnanirudisha, mnajua vizuri sana. Wale wasee walikuwa wanajua wanafanya kazi na nyinyi.
Exactly.
So nikiland tu hivi na walitake over, nikiland tu hivi. Ai, wana make statement na sisi mbaya.
Kabisa.
Hata ni kwa national television.
Inaka US inatumia wasee kimpango.
Kuangusha.
Yo hutumia wasee alafu after inawatupa tu eh.
Itawatoka tu. Juu by the way, mbona hapo vile ilikuwa before iko sawa, mkitusaidia time tunatoka tutatoka na nyinyi.
Mm. Yeah.
Ama kakiwanukia tutawatoa tuwapeleke huko.
Yeah. Mm. Yeah.
Unacheki. Na inakuwa ni sawa, huko kuna security ya okay.
Mm. Mm.
Lakini sasa ikikuwa ati pia tukikupeleka kwetu unaweza rudishwa tena, wasee watakuwa na whole information.
Mm. Yeah.
Hakuna haja nitoboe alafu nikujiwe.
Mm. Mm.
So acha tu tusukumane na mataliban huku na nikana hiyo information.
Yeah.
So kuna vile wase wameanza kushikashikwa, alafu wase wa ICE wenye wanakaa wanakujanga wakiwa wamekava uso.
Mm. Yeah.
So nimecheki kuna huyo gavana mmoja wa California amesema hiyo ndio state ya kwanza watanini watapitisha law.
Mm-hmm. Yeah, atasign hiyo bill, eh?
Ikuwe hawa wase waoneshe sura wao ma federal nini na ICE.
Mm. No need to hide identity, yeah.
Hakuna need ya kuhide, come tu tukicheki ni wewe umekuja huyu msee.
Mm.
Ndio hata huyo msee akichukuliwa hao ma ICE officers wameficha uso, huwezi wana sura.
Mm. Yeah. Yeah. Anaitwa Gavin Newsom. Newsom.
So wamesema wata implement into law.
Gavin Newsom. Yeah. Mm.
Na manze na hiyo ni mbaya jo. Wakisema sasa ni kurudisha zile base zote wamekuwa wakizoza Afghanistan, waende Iraq, waende sijui wapi.
Yeah. Mm.
Hizo country zote Libya, waseme hawa wasee wenye mlikuja na wao, it's time we wa ship back.
Mm. Yeah.
Hey, katawanukia mbaya. Juu wasee wengi walikuwa na snitch hiyo time.
Sana.
Juu ilikuwa tu ni means ya kuoffer security. Ukiwa side yao mko much safer.
Mm. Ase utaka tu safety, hakuna kitu ingine.
Na unajua utawatoa. Yeah.
Mm.
So na hapo ukiwa na hesabu, napiga hesabu ati hawa wasee wakitoka ama kanuke watanipeleka States.
Mm. Yeah.
So hapo uko safe. Lakini tena kufika huko tena kawanukia hivi, ah shit.
Mm.
Unajua hapa ni ngori.
Sana.